Hii ilimuumiza sana Baba Delila, na hata mtaani kwa ujumla hakuna aliyezipenda kabisa hizi tabia. Na kumbuka ya kuwa huyu ndiye aliyekuwa mtoto wa pekee kwa Baba Delila, kwani hata huyu mwanamke wake wa pili hakubahatika kupata naye mtoto. Baba Delila alihangaika sana kumtafuta mwanaye. Imagine, mtoto amepotea wakati yeye hayupo nyumbani, lakini baada ya kurudi ilimlazimu yeye kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Hali ya kuwa mkewe alipaswa ndiye atoe taarifa hizi toka mwanzo, lakini Baba Delila ndiye aliyekuja na kutoa taarifa hizi katika kituo cha polisi. Baba Delila alijiapiza kumtafuta mwanaye mpaka pindi atakapompata, ima akiwa hai ama ima akiwa mfu. Katika harakati za kuna kule, kumbe kijana mmoja ambaye alikuwa ni miongoni mwa genge la Bwana Pama hakuridhishwa kabisa na uhalifu ule, kwani yeye alikuwa chini ya himaya ya Bwana Pama baada ya kutekwa na kunusurika kuuawa kwa sharti hilo. Kijana yule aliamua kujitoa muhanga na akamtafuta Baba Delila ili kumpa taarifa juu ya utekwaji wa Delila na kuona ni namna gani wanaweza kushirikiana na jeshi la polisi ili waweze kumtia Bwana Pama na wenzie mbaroni. Na msikilizaji, na huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu ya riwaya yetu ya Mtoto Delila. Sauti ya Bahati Mchomvu BM26, mwandishi ni Tawa Ali Jumaa Taji Mashairi ama Taji Boy. Usiache kufuatilia sehemu ya nne ambayo ndio itakuwa mwisho wa riwaya hii. Karibu sana.
No, hapana, usizime data, bado simulizi bomba zinakuja. Taji Mashairi tupo kukusimulia.